Refresh.
Hi, what's good? It's another Monday, another beautiful week. Tunakutana tena on your screen kwenye Refresh ya Wasafi TV and this is Alia, niko hapa kwa ajili ya habari moto moto za burudani zilizo make headline kutoka ndani na nje ya nchi. But first things first, tunaanza na habari kwanza njema. Good news kutoka Serengeti Premium Light ambapo katika msimu huu wa sikukuu wanakujia na bonge moja la tour ambayo ni DJ Compi Winners Tour ambayo inaenda kufanyika katika mikoa sita Tanzania. Nazungumzia Arusha, Mbeya, Mwanza, Dodoma, Morogoro pamoja na Dar es Salaam. So make sure you don't miss. Lakini pia tell a friend, to tell a friend, to tell everybody it's going down this holiday season ambapo kutakuwa na mvua ya burudani kutoka kwa legendary DJs, wasanii, celebrities na mambo mengi ambayo yatakuwa yakiendelea katika tour hii. So make sure haukosi, ila kwa taarifa zaidi wafuatilie kupitia mitandao ya kijamii on Instagram, Facebook and Twitter at Serengeti Premium Light. Na nikukumbushe pia kuendelea kutumia mafuta ya Radiant ambayo yanafanya nywele zako kubaki kunawiri muda wote na kuwa na afya 24/7. You'll never go wrong ukiwa unatumia mafuta haya yanayopatikana Tanzania nzima, maduka yote, saluni zote. So choose Radiant alafu thank us later. Lakini pia Vodacom, mtandao super pekee ya Tanzania, wanakupatia mambo super pekee, and mind you, Vodacom wapo tayari kuhakikisha dunia ya kesho inakuwa bora zaidi ya sasa kupitia teknolojia inayokuwa kila siku. Hivyo endelea kufurahia internet yenye kasi ya 4G, kutuma na kupokea pesa kimataifa, kuwasiliana bila kukwama, bila kusahau elimu kwa njia ya mtandao na huduma nyingine za kisasa kupitia mtandao super pekee ya Tanzania. Kumbuka Vodacom, pamoja tunaweza. Alright, so let's step in refresh. Tukianza na story ya kwanza kutoka hapa nyumbani Tanzania. Well, acha nikupe recap ya kile ambacho kiliendelea this weekend, tukianzia Friday ambapo it went down pale Mlimani City kwenye moja kati ya uzinduzi mkubwa wa kampuni ya Kubashiri owned by Diamond Platnumz, na watu wengi walikuwepo na kuhudhuria, wasanii mbalimbali, watu maarufu, wachezaji mpira, wachezaji ngumi na wengi wengi ambao walikuwepo, bila kusahau viongozi kutoka serikalini ambapo alikuwepo waziri mwenye dhamana Mheshimiwa Innocent Bashungwa pamoja na mkuu wa wilaya ya Ubungo Mheshimiwa Henry James. Now it went down, but that's not news. Of course, tulipata nafasi ya kuzungumza na Mkubwa Fella. Katika mitandao ya kijamii kuna watu wanaamini kwamba hii kampuni sio ya Diamond, bali yeye tu katumika jina lake ili aweze kuipromote kampuni hiyo ya Kubashiri. Sasa ukiwa kama manager wake, mtu ambaye umeplay part pia katika hili swala as you said, well, unaweza ukalijibu vipi?
Hivi kweli pale unaweza kusema wewe mwenyewe katika mtandao wako ulivyokaa pale utaona kwani sio cha kwake. Mpaka sisi tumewachukua wengine mabalozi ili mradi nao wawepo kwenye hiyo support. Kwa hiyo kwanza duniani hamna useme kwamba ili jambo la kwangu peke yangu. Ushanielewa? Lazima uwe na watu wenye kukuongoza. Sisi tulikuwa sangine tumekaa sisi ndani ya miaka miwili tunatamani ili jambo kuwa nalo, lakini hatuna elimu nalo. Kwa hiyo lazima ulete watu wenye elimu nao muende nao pamoja. Sasa uking'ang'ania peke yangu ndio hiyo. Twende shule unang'ang'ania embe yangu, embe yangu, embe yangu. Unafeli.
Binafsi tuiongelee kuhusiana na ujio wa kampuni, kila kampuni. Kiupande wenu msanii wenu Diamond huwa anazalisha kampuni mbalimbali kila kukicha. Hii ni moja ya target yenu Wasafi wakati mnamchukua huyu kijana kipindi hana kitu hadi mpaka sasa hivi ana kitu. Ilikuwa ni target yenu moja hapo.
Target yetu ya kwanza tulikuwa tunasema lazima msanii wetu awe mkubwa Afrika. Mwenyezi Mungu ajalia. Target ya pili kwamba kwenye kwa ukubwa na tunapata pesa. Je, hizi pesa tukiendelea mziki peke yake zitaendelea kuwepo? Wacha tufanye, tutanue wigo, tuwatafute watu wenye elimu ya kutosha. Umeelewa? Nao watusaidie. Lakini tufungue labda maviwanda. Na tunafikiria kufungua vitu vingi. Vitu vingi na wengi wataajiliwa kupita hii Wasafi. Na ninaamini mbele hata yule adui unamuona chaka chaka atakuja tu.
Neno lolote kwa vijana sasa. Vijana na wasanii wengine ambao wana ndoto kufika kama Diamond, wanaimba, wameanza mziki lakini vikwazo vinakuwa vingi. Ungependa kuwashauri vitu gani?
Sisi tunawashauri kwanza usikivu. Kumsikiliza anayekuongoza, hata kama kilamba bado ana sababu huyo. Hata kama huyo si meneja mjomba bado ana sababu huyo. Kikubwa chengine kujua mnataka nini katika maono yenu au mpange vision yenu mnataka kufanyeje. Kwa hiyo mwisho wa siku hivyo, lakini na sisi vile vile ushauri tunawaita, njooni mchukue ushauri, tutawapa ushauri. Hatuna maana ya kusema Sisi ndo tuwe sisi tu, njoo tukupe ushauri ukakusaidie.
Yes, lakini pia tumeona katika influencers ambao wametajwa pale ambao wapo katika kampuni hii ya kubashiri ya kwake Diamond Platnumz. Kuna wengine ambao ni tumekuwa tukishuhudia wakiwa ni watu ambao wanampinga Diamond Platnumz, ni watu ambao wamekuwa too negative ikija kwa upande wake, lakini tumewashuhudia nao wakijumlishwa kama influencers katika kampuni hii ya kubashiri. Sasa wewe hawa watu unaweza ukawa address vipi? Kwa sababu imekuwa ni habari huko mitandaoni.
Katika maisha yetu hatumchukulii kwamba anayetuchukia sisi tusiwe naye karibu. Yeye mawazo yake, uendazimu wake ndio unasababisha kae mbali. Lakini sisi watu wote tunaona hawa watu, na kuna muda inawezekana mtu anaongea lakini anataka kusogea karibu. Kwa hiyo unamwangalia, unamjaribu, ukimwona anaelekea na wewe unampa anachokistahili. Sisi hatupo kwenye kulumbana, hatupo kwenye kusemana, hatupo kwenye sisi, tupo kwenye kujenga taifa letu. Na kikubwa tumetafuta ukubwa tuwasaidie wenzetu. Sisi tumetoka kwenye familia za kimaskini wote sisi, Tale, Fella, huyo Salamu na mwenyewe Diamond, wote tumezaliwa kwenye familia tika tika. Kwa hiyo sisi tunafanikiwa, makelele tumezaliwa nayo kuanzia mwanzo mpaka leo. Hatuwezi kuona kuna tusi baya, hatuwezi kuona kuna uswahili mbaya, hatuwezi kuona kwamba unatusema vibaya. Kwamba sisi tuko watoto tu tunasema vibaya. Tumekuja kufanikiwa tunasema vibaya. Kwa hiyo la msingi wewe njoo, kama unaona kwamba ukiingia hapo unaweza ukasaidia chochote, njoo. Kwa hiyo tunawakaribisha.
Refresh.